Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Asubuhi ya leo ninao ujumbe kwa wewe ambaye unanitazama. Nimeshukuru umetoka kutizama kipindi kizuri na ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. L. Endelea kutazama, endelea kupokea hiyo hekima. Na sasa nataka urudishe tena mindset yako kwa habari ya ujumbe wa Mungu. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe kwamba mtegemee Mungu unapokuwa katika udhaifu. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni ile hali ya kushindwa kuchukua maamuzi kwa ajili ya kitu fulani, hofu, mashaka. Ni namna ya mtu kushindwa kufanya kitu. Mungu anajua sisi tuna udhaifu. Kila mtu aliyeletwa katika ulimwengu huu ana udhaifu. Na ndio maana akasema katika maandiko ya kwamba yeye mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Una udhaifu, una ulemavu, una magonjwa, una hofu, una mashaka. Wakati hiyo hali inakukuta, mtegemee Mungu, hajawahi kumwacha mtu. Usitegemee hiyo hali, mtegemee Mungu. Biblia inasema kwenye ile Mzaburi sura ya 18 na mstari wa 18, anasema walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Wakati una dhiki, mtegemee Mungu. Mzaburi Daudi anasema walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Unapoamua kumtegemea Mungu, atakulinda. Unapoamua kumtegemea Mungu, hautokufa kifo cha mapema. Unapoamua kumtegemea Mungu, baraka za Mungu zinakuja kwako kwa wakati. Unapoamua kumtegemea Mungu, hakupungukii. Wakati ambao umedhikika, mtegemee. Yesu anataka tuwe na umoja, anataka uwe na ujasiri, anataka uwe na shukurani, anataka usishindane katika mwili wakati una udhaifu. Ukishindana katika mwili utashindwa. Kuna vita katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho kuna malaika, Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu na watumishi wake. Katika ulimwengu wa giza kuna mashetani, uchawi, majini, mapepo, kuabudu mizimu, shetani na sanamu. Udhaifu ulionao unawezekana umeletwa kwa wewe kuitegemea nguvu mojawapo, lakini usiwe na hofu. Asubuhi ya leo nasema unapokuwa katika udhaifu, mtegemee Mungu. Linda mwili wako. Kuna watu wanaharibu mwili, wanakutana na udhaifu. Linda mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Usiunyweshe pombe, usiupeleke kwenye uchawi, usiuzinishe, usiufanye vitu vibaya mwili wako. Mungu anataka akupe amani na atakupa nguvu ya kutafuta pesa hata kama una udhaifu, hujasoma, una udhaifu, huwezi kuchukua maamuzi. Mungu anaenda kukusaidia. Yesu alishinda huzuni. Maandiko yanasema kwenye Isaya 14, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Anaongea na nabii Isaya. Mungu anamwambia atampa furaha. Naomba Mungu akupe furaha wewe ambaye una udhaifu. Mungu anamwambia atampa furaha baada ya huzuni na tabu yake. Nami naomba Bwana akupe furaha na amani baada ya tabu na huzuni na mapito yako. Ukipata pesa, mkumbuke Mungu. Wewe Ni jiwe kuu la pembeni. Unapoona watu wanakukataa, wanakuchukia, wanakuacha, maandiko yanasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Maandiko yanasema apendaye baba au mama au mwana kuliko mimi anistahili. Nataka nikwambie, ukimtegemea Mungu hakuachi, mwana wa Mungu. Ukimtegemea Mungu na kumwangalia Mungu hakuachi. Hata kama uko katika msiba, watu wanakukataa, wanakunenea maneno mabaya, tambua ya kwamba hawezi kukuacha. Tambua ya kwamba hawezi kukupungukia. Tambua ya kwamba alikufa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako. Mtegemee. Ukisoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, sasa Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Yeye akiwa ngome ya uzima wako, madeni, mateso, huzuni, mashetani, watu wabaya wanaotamka maneno mabaya juu ya maisha yako, usiwajali. Haleluya, usiwajali. Ninaomba malaika wa Bwana afanye kituo katika nyumba yako. Wakati una dhiki, umwangalie yeye. Zaburi ya 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao. Ili uweze kupata nguvu na neema ya kumtegemea Mungu wakati una dhiki, mche Bwana, mwabudu Bwana, mtukuze Bwana, mshukuru Bwana. Hata unapopita katika nyakati ngumu, mshukuru Bwana. Haleluya. Amenituma asubuhi ya leo niseme na wewe, usitegemee madhabahu za shetani kuishi. Madhabahu ya kwanza ni moyo wako. Mungu anataka uwe na amani. Mungu anataka uwe na furaha. Hakikisha moyo wako hauna uovu. Tunza moto wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matajiri katika ulimwengu wa roho, japokuwa katika ulimwengu wa mwili unaonekana dhaifu. Kama haujaokoka, moyo wako unakuwa ni madhabahu ya shetani, na ni rahisi unapokuwa na udhaifu adui kuharibu maisha yako. Asubuhi ya leo nina ujumbe wangu kwako ni kwamba unapopita katika nyakati ngumu za udhaifu, mtegemee Mungu, usimwache Mungu. Mtegemee Mungu, mwangalie Yesu. Kuna wakati Yesu alikutana na watu wenye udhaifu, akawaponya, akawainua, anakuinua na wewe asubuhi ya leo. Unapomtegemea Mungu, kuna baraka nyingi ambazo ameahidi kukupa, anakupatia. Ili mtu afanikiwe lazima ategemee nguvu ya Mungu ama ya shetani. Niko hapa kumhubiri Yesu, naomba umtegemee Mungu ili uishi, ili upone, ili uweze kupatana na maadui zako, ili uharibifu wa shetani usije katika maisha yako. Unapomtegemea Mungu katika udhaifu wako, roho ya uongo inakimbia. Unapomtegemea Mungu unavuta kibali kwake. Tunao maadui ambao tunaishi nao. Yesu alikuwa na maadui, walimpinga kwa vitu vingi. Ninakuombea asubuhi ya leo, unapopita katika dhiki yoyote, mtegemee Mungu. Naongea na watu ambao wanapata mashambulizi makali katika ndoto. Wachawi wanakuja kukuzuru usiku. Pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Omba kwa jina la Yesu katika dhiki yako, mtegemee Mungu. Wanadamu wanachoka, wanageuka, wanakata tamaa, wanaahirisha kuendelea kukusaidia kwa sababu ya udhaifu ulio nao. Hata sasa Bwana anakuwazia mema. Hata sasa atabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Hata sasa ufanikiwe usifanikiwe, yeye ni Baba, anakupenda, anakuwazia mema. Mungu hatakuacha. Mungu atarudisha mashambulizi kwa maadui zako. Mungu hatoacha uendelee kupoteza fedha, wala hatoacha uishie njiani katika ndoto zako. Na kuombea asubuhi ya leo, dhiki yoyote, uharibifu wowote, maumivu yoyote, mateso yoyote yanaendelea katika maisha yako, yakuachie katika jina la Yesu, uwe mzima. Natamka mifupa yako, damu na nyama, hata kama uko hospitali unanitazama, nguvu ya Yesu itembee katika maisha yako, uwe mzima. Amani irejee ndani ya moyo wako. Udhaifu, ulemavu wowote ukuachie katika jina la Yesu Kristo. Wapende watu, fanya kazi kwa bidii, ombea watu wa familia yako. Ninaomba neema ya Mungu ije tena katika maisha yako na katika kazi ya mikono yako. Unapopita katika dhiki yoyote, mtegemee Mungu. Hajawahi kushindwa, hajawahi kumwacha mwanadamu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Kinga yako kuanzia leo iwe Mungu. Kinga yako kuanzia leo iwe amani, na kuombea amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako, na kuombea upendeleo wa Kristo utawale katika maisha yako. Shalom, shalom, nina uhakika nimesema na wewe.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.